Mkoa wetu wa Mbeya mpaka sasa upo tulivu, upo shwari. Umezidi kupokea wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwakaribisha sana wageni wote wanaotoka pande mbalimbali za Tanzania kuingia katika mkoa wetu wa Mbeya. Asili yetu kubwa sana sisi wananchi wa mkoa wa Mbeya ni amani na utulivu. Mtu yeyote ambaye atakuwa amejiandaa kuharibu amani katika mkoa huu, kamwe hatutavumiliana na tutakuwa tayari yeye akose amani, lakini si jumuiya pana ya wanambeya. Pengine pia ningetumia nafasi hii kufafanua kidogo mambo mazuri na mengi yaliyokwisha fanyika kwa mwaka mzima, na ambayo naweza nikakiri kabisa kwamba Mungu ametupenda, Mungu ametujali. Hatukupokea sana ajali kubwa katika mkoa wetu wa Mbeya kwa mwaka huu wa mwaka 2019. Hatukupokea matukio makubwa yaliyoweza kuusimamisha na kutuhamisha amani ya mkoa wetu. Kwa pia ningetumia nafasi hii si tu kushukuru wananchi wetu wa mkoa wa Mbeya, lakini pia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye yeye ametusaidia na katika kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa ni wenye amani na unakuwa ni tulivu na wananchi wake kuwa bize katika kufanya biashara mbalimbali. Lakini pongezi hizi pia nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana wanahabari. Wanahabari katika mkoa wetu wa Mbeya hamjatudondosha, mmeyaeneza yale mazuri pamoja na kukosoa yale mambo ambayo mnadhani serikali inapaswa irekebishe ili tuweze kwenda sawasawa na wananchi wetu waweze kufurahia matunda ya amani yetu na matunda ya maendeleo. Wadau wakubwa katika mustakabali wa maendeleo ni waandishi wa habari. Msichoke pia tunapoingia mwaka 2020 katika kueneza yale mazuri yote na katika kukosoa na kuleta direction ama dira sahihi ili wananchi wetu pia waendelee kufurahia kuwa na umoja, kuwa na amani, kuwa na upendo na kuwa na mshikamano. Mwaka huu 2019 Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli amesaidia mambo mengi sana ya kimaendeleo katika sekta afya, katika sekta ya kilimo, katika sekta ya elimu, katika sekta ya miundombinu ya barabara na katika sekta ya miundombinu ya usafiri, na hasa hasa usafiri wa majini na usafiri wa anga. Hivi ninavyozungumza tayari shilingi bilioni 14 na milioni 700 zimekwisha pitishwa kwa ajili ya kuanza kukarabati uwanja wetu wa ndege, na baadaye ni kwamba ndege zetu zitaanza kutua, ndege kubwa za kila aina, na safari zingine zitaanza kuanzia hapa kuelekea nchi jirani kama za Kongo, Malawi, Zimbabwe pamoja na South Africa na nchi zingine kama za Angola pamoja na mataifa karibianayo. Lakini vile vile tumekwisha pitishiwa shilingi bilioni 4 na milioni 600 kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya taa airport. Manake ni kwamba mkoa wetu wa Mbeya utaendelea tena kupokea wageni mbalimbali na wageni wa kimataifa mara tu baada ya kukamilisha uwanja wetu wa ndege. Na sasa hivi ndege mbili zinajaa sana, na kwa mantikio uwanja wetu utakapokuwa umekamilika, ndege nyingi zikiwemo ndege za mizigo zitaanza safari zake katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Mbeya waendelee kuvumilia, tuendelee kuwa wamoja ili kuhakikisha kwamba maendeleo haya yanakuwepo. Lakini hivi ninavyozungumza pia barabara yetu hii ya kutoka Igawa kuelekea Tunduma imekwisha, ipo tayari kwenye design. Tayari watu wanamalizia design na muda si mrefu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataidhinisha kuanza kujenga barabara hiyo. Lakini zaidi pia na ile barabara kilomita 40 inayoanzia Inyala kupita Simambwe kwenda mpaka Mbalizi, barabara ya mchepuko ambayo itazuia na kupunguza kasi ya ajali nyingi zinazosababishwa baada ya mapishano ya ana kwa ana kati ya magari makubwa, yani magari ya mizigo, pamoja na magari madogo au magari ya abiria. Kwa hiyo haya ni maendeleo ambayo tutaanza nayo mwaka 2020 palipo na majaliwa, lakini maendeleo mengi ambayo yamekwishafikiwa mwaka 2019 katika sekta mbalimbali ni mambo ambayo hayahitaji tena kuuliza maswali, wananchi wenyewe kwa hakika wanayaona. Lakini labda nitumie pia nafasi hii kusema mwaka 2020 tungetamani kuona mkoa wetu unakwenda vipi. Jambo la kwanza katika mwaka 2020 ambao tunalitamani sana ni kuiona hii amani na utulivu vikiendelea kushamiri. Kwa mwaka 2020 na napenda zaidi ni uone ni mkoa ambao wananchi wa mkoa wa Mbeya tunaendelea kuwa wamoja katika kutetea na kuilinda amani. Lakini jambo la pili muhimu sana ambalo tunapenda zaidi tuendelee kuliona ni wananchi kujitokeza kuwa sehemu ya udau wa maendeleo. Tunagundua kwamba maendeleo hayawezi kuletwa na serikali peke yake. Maendeleo yataletwa pia kwa kushirikiana na wananchi wetu. Kwa jambo la pili tunalotamani zaidi ni kuona wananchi wakiendelea kuwa muhimili mkubwa wa kuyaharakisha maendeleo. Na maendeleo haya ni ya kina nani? Ni maendeleo ya umma, lakini maendeleo ya mmoja mmoja.
Maendeleo ya mmoja mmoja maanake ni kukuza vipato kwenye ngazi za kifamilia, lakini zaidi pia kukuza vipato kwenye ngazi za jamii kwa upana wake. Kwa hiyo tunategemea na tunapenda zaidi tuone wananchi wakihama kutoka kwenye maendeleo madogo kwenda kwenye maendeleo ya kati. Lakini jambo la tatu ambalo tunatamani pia kuliona zaidi ni kuendelea kuhamasisha kasi ya wawekezaji wa ndani na nje kuwekeza katika mkoa wetu wa Mbeya. Na mpaka muda unapozungumza, hali ya viwanda ni kweli ipo, lakini tunatamani iendelee kwa kasi zaidi ili kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa kinara katika mikoa inayotajwa kuwa na viwanda vingi. Tutakapofungua viwanda vya kutosha, tutaimarisha ajira, tutaimarisha mapato, tutaimarisha pia na mambo mengine mbalimbali katika jamii yetu. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine muhimu ambalo tunapenda wawekezaji basi waendelee wa ndani na nje kwa ajili ya faida ya mkoa wetu wa Mbeya. Lakini jambo la nne na la msingi sana ambalo tunatamani ni kuona mkoa wetu wa Mbeya unaendelea kupangwa katika mipango miji yake, unaendelea kupangwa kwa kupima haraka viwanja. Nikisema kupima haraka, maana yake ni kwamba leo hii mtaona unapoingia tu Inyala unaiona Mbeya, unapoingia Uyole unaiona Mbeya, unapoingia Mbalizi unaiona Mbeya. Kwa hiyo unaweza kuondoka na picha ya haraka kwamba mkoa wa Mbeya kwa upana wake haujapangika, maanake una squatter nyingi. Kwa hiyo tunatamani kuona mkoa wetu wa mwaka 2020 unaendelea kupangwa kwa kasi. Sasa hivi tumepima baadhi kidogo maeneo letu la Iziwa, lakini mwezi Januari tunaendelea kupima kwa haraka eneo la Iduda, eneo la Mwasekwa na eneo la Inyala. Maeneo haya tunataka yapimwe kwa haraka ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi kwenye makazi bora yaliyopimwa na yaliyopangwa, ili miundombinu ya maji na miundombinu ya umeme, lakini zaidi mahali ambapo hapastahili kujengwa kwa sababu ya mambo kadhaa, basi wananchi wetu waweze kutaarifiwa kuliko kuja kubomoa nyumba za watu baadaye. Kwa mfano, tuna eneo hapa linaitwa Gombe, wananchi wamejenga juu ya hati za watu. Nikisema wananchi wamejenga juu ya hati za watu, maana yake waandishi wa habari mtusaidie pia kuutangazia umma anapotaka kununua eneo na kujenga, moja, apate taarifa kutoka kwa watu wa mipango miji, lakini mbili, apate taarifa za kiukoo, ili kwamba mwisho wa siku asije kanunua eneo ambalo lina migogoro ya kiukoo, lina migogoro ya kikabila, na lakini pia limekwisha pangwa katika matumizi yake kadhaa. Kwa hiyo unapojenga juu ya hati, wewe usiye na hati, maana yake upo pale kinyume na sheria. Kwa hiyo unaweza kuta umewekeza pale zaidi hata milioni 100 ambazo leo zinaweza zikaja tukabomoa kwa sababu upo nje na utaratibu wenyewe. Kwa hilo ni jambo jingine ambalo tunatamani zaidi kuona mkoa wetu unaharakisha na unakimbia zaidi. Lakini jambo la tano, tunatamani zaidi kwenye sekta ya elimu, mkoa wetu wa Mbeya uendelee kuwa kinara. Uendelee kuwa kinara. Mtakumbuka matokeo ya mwaka 2018, matokeo ya kidato cha 4, sisi mkoa wetu wa Mbeya tulikuwa wa pili kitaifa. Lakini mtakumbuka pia matokeo ya kidato cha 6 mwaka huu tumefaulisha kwa zaidi ya asilimia 98. Lakini pia mtakumbuka matokeo ya darasa la 7 mwaka wa jana tulikuwa 13, mwaka huu tumekuwa wa 7 katika matokeo yetu katika matokeo yetu ya darasa la 7. Tunatamani kuona kwamba tunakuwa kwenye top 5, tunakuwa wa kwanza, wa pili, mwisho wa 5. Na tutafanya nini? Kuendelea kuboresha huduma za elimu pamoja na kuwatia hamasa walimu wetu wanaofundisha kwenye mashule yetu. Wanafundisha katika mazingira magumu, lakini serikali yetu ya awamu ya 5 itaendelea kuunga mkono jitihada za walimu wetu, jitihada za watumishi kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa ni mkoa kinara katika masuala ya elimu na kadhalika. Lakini jambo la sita ambalo ni la muhimu sana ni mkoa wetu wa Mbeya pia kuwa sehemu ya mikoa vinara katika uzalishaji wa mazao ya chakula na mazao mbalimbali ya biashara. Mtagundua kwamba mkoa wetu wa Mbeya baada ya mwaka 2016 kuumega mkoa wa Songwe, eneo kubwa la uzalishaji lilihamia Songwe. Lakini sisi Mbeya bado tusiwe na yale mawazo ya kuwa wazalishaji wakubwa kwa kutumia mahekta makubwa. Maana yake ni kwamba kuna vilimo vya kawaida. Kwa mfano, huwezi kulima mboga kwenye heka 10, huwezi kulima mboga kwenye heka 20, huwezi kulima matunda ama matunda kwenye, maana ni kwamba tuende kwenye kilimo ambacho kitatumia eneo dogo lakini ikawa ni kilimo cha kisasa. Maana yake tunaingia kwenye agro business na tunaingia zaidi kwenye horticulture, kilimo cha mboga mboga na matunda matunda. Kwa hiyo tulime zaidi mboga, tulime zaidi parachichi, tulime zaidi matunda, tulime zaidi mazao mengine ambayo haya sasa yatainua zaidi uchumi wa Watanzania wetu. Kwa hiyo tunatamani zaidi kwa mwaka 2020 mkoa wetu wa Mbeya tuendelee kuutetea. Mtakumbuka ripoti iliyotoka hivi karibuni, mkoa wetu wa Ruvuma ulikuwa ndio mkoa wa kwanza kwa uzalishaji, lakini mkoa wa Rukwa ulikuwa ni mkoa wa pili kwa uzalishaji, na mkoa wa Songwe ulikuwa ni mkoa wa tatu kwa uzalishaji. Sasa manake mpaka hapo tu hiyo mikoa mitatu Mbeya haimo. Kwa mwaka 2020 Natamani zaidi kwamba mkoa wa Mbeya uendelee kuwa kinara katika masuala ya kilimo ili basi mazao haya ya chakula ya mpunga, mazao ya mahindi, maharage na mazao mengine yote basi yaweze kuwa tunalima, lakini kwa surplus, kwa maana kwamba mpaka kubaki.